Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Bodi ya Mapato ZRB imetoa msamaha wa kuondoa adhabu, riba na faini za kodi kwa wafanyabiashara wanaolipa kodi kupitia bodi hiyo. Msamaha huo utakuwa halali kuanzia Julai mosi 2019 hadi Juni 30, 2020, ambapo wafanyabiashara itawalazimu kuandika barua na kukiri madeni yao. Na waandishi wa habari, Kamishna wa Bodi ya Mapato ZRB ndugu Joseph Abdalla Meza amesema ni vyema wafanyabiashara wakitumia fursa hiyo ya msamaha wa kodi kulipa madeni yao, kwani msamaha huo ni wa muda mfupi.
Jambo lenyewe ni kuwa serikali katika bajeti ya mwaka huu ambao tunaenda nao 19-20 ni kuwa iliona kuwa kuna haja ya wale watu ambao wana madeni ya siku nyingi ambayo pengine yamekuwa sana kwa sababu ya riba na adhabu ambazo za watu kuchelewa kulipa, kwa serikali basi iondoe zile adhabu ili walipe ile kodi ya msingi ambayo ilikuwa watu walikuwa wanadaiwa. Hii tuliona itasaidia kwanza kuwafanya watu waweze kuwa na uwezo wa kulipa wale ambao walikuwa wanadaiwa, lakini pia kuweza na sisi kuondoa zile namba kubwa za madeni ambazo tunazo kwenye mitambo yetu, kwa sababu mitambo yetu hapa tulionayo ni kuwa yenyewe tu ikifika siku ya kulipa hujalipa, na kama wewe ni mlipaji wetu basi itaweka adhabu ya kutokulipa. Lakini pia ukifanyiwa hesabu ukajulikana ni kiasi gani ambacho ulipaswa kulipa, pia kuna adhabu yake. Na kama itapita muda hujalipa kila mwezi, ina maana kuna ongezeko la riba kwenye ile kiasi ambacho ulitakiwa ulipe. Kwa hujalipa ulitakiwa ulipe, kwa hivyo unatakiwa. Kwa hivyo haya yote serikali ikaona sema haya yanayoongezeka kutoka kwenye ile kodi ya msingi, basi kwa yale madeni ya nyuma yafutwe ili watu waweze kuja kulipa. Kwa hivyo la msingi hapa ni kuwa nyinyi mlielewe ili mtusaidie kulifikisha hili wazo kwa wananchi wetu na walipa kodi wetu ili waweze kulipa kile kiasi ambacho wanatakiwa, na wakielewa, nadhani ni fursa nzuri ambayo wanaweza kuitumia. Lakini pia fursa sio kuwa ipo kwa muda wote, imetolewa kwa kipindi kifupi ambacho mwisho wa mwaka huu kama utakuwa hujajiandaa, hujalipa au angalau hujajikomiti kulipa, basi ile fursa itakuwa imeondoka.
Naye meneja uhusiano na huduma kwa wateja kutoka ZRB ndugu Shabani Yahya Ramadhan amesema
Msamaha wa madeni ya kodi ni fursa yenye muda maalum. Ni kweli, ni kutoka tarehe mosi Julai mpaka tarehe 31 Disemba. Huo ni muda wa kufanya maombi. Ukishindwa kufanya maombi katika muda huo, wewe huhusiki na nini? Na mambo haya, na msamaha huo. Wewe utaendelea kudaiana jino kwa jino. Exactly. Kwamba wewe kajishauri huko. Lakini ikifika tarehe 31, kama hujaomba kwa maandishi kwa kamishna, we humo. Tutakudai kila kitu ambacho faini unapaswa, tutakudai kodi yenyewe, tutakudai adhabu, tutakudai na riba. Na tukifika tarehe 31 Disemba tutajua waliojichanganua wepi, waliokuwa hawajajichanganua wepi. Tunakuja sasa into force. Sawa? Wale ambao hatuna mikataba nao sasa tutapita huko madukani, huko kwa makampuni kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunakomboa chote kilichofaini kilichobakia. Nitoe wito tu kwa wananchi kwamba na wafanyabiashara wale, kwanza mtu asijiamini kama hana deni. Njoo ZRB, sema nataka kuona akaunti yangu na deni sina. Ukishakuwa umeliona unalo, basi kuna fomu utajaza, utaomba hiyo, utajua sababu kwa nini, utaambiwa kwa nini lilikuja hilo deni, limekujaje. Sawa? Inawezekana sisi pengine baada ya kuweka 20 tukaweka 200,000 pengine. Na hiyo ukalipa ngapi? 20. Lakini tulikosea sisi, lakini thamani hujafaini, hujailipa.
itakumbukwa kuwa mwezi Juni mwaka 2019 Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia alitangaza katika hotuba ya bajeti mwaka wa fedha 2019/2020 msamaha wa madeni ya kodi kwa walipa kodi ambao wapo tayari kubainisha madeni yao kwa kulipa kiwango cha kodi ya msingi chini ya masharti yatakayoelezwa na kamishna.